Unahitaji hizo instruction. Bwana apewe sifa. Unahitaji hizo instruction. Hauhitaji ati oh sijui namna gani. Kufuata tu instruction. Zile watu wengi ni vile watakanga kufuata instruction, wanatakanga shortcut. Lakini ni vizuri ufuate instruction. Na nataka tuombe, tusome neno la Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Naomba neno hili liwe baraka hapa ndani na watu wanatufuatilia hata kwa mitandao. Kila mmoja abarikiwe katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Psalms 107 verse number 16. Hapo ndio tutaanjilia. Number 1, break limitation. Breaking limitation through faith. Kitu ya kwanza inaweza kufanya uvunje malango ni kuwa na imani. Unajua hata ukitoa sadaka kubwa na una imani ni kazi bure. Nothing can happen. Ukitoa kitu na una imani, unatoa unasema tu acha hivi. Unajua kuna watu wanataka sadaka kwa madhabahu wanasema acha nitetee. Hana imani. Lakini ukitoa na uko na imani, na imani inatakikana ianze na wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Paulo akasema kwamba toeni miili zenu ziwe sacrifice. Kwanza wewe mwenyewe ujitoe, alafu uamini ya kwamba vile mimi mwenyewe nimejileta, ingawaje sina kitu, mimi niko na imani ya kwamba mambo itatendeka. Psalms 107 verse number 16. Naweza kusomewa. Psalms 107 verse number 16. Breaking limitation through faith. That is the point number 1. Malango ya kwanza inavunjwa na imani. Utoe sadaka kubwa, utoe sadaka ndogo, bila imani ni kazi bure. Lazima ukuwe na imani. Ukienda lazima ukuwe na imani. Kama yule mwanamke aliyeendea Yesu, alikuwa ametokwa na damu kwa muda mrefu. Aliamini kwamba ndio to break hii malango mabaya ya kumwaga damu, lazima niamini ya kwamba nikigusa vazi lake nitapona. Kwa hivyo imani ni kitu ya kwanza, lazima imani inatakana ikuwe juu. Imani inatakana ikuwe juu ya mambo yote unafanya. Maana usipokuwa na imani, hata tukikuwekelea mikono, hata tukitikisa wewe pamoja hivi, hata tukikumwagilia mafuta oil kibuyu mzima, ni kazi bure. Inasema namna gani?
Psalms 107 verse 16.
Yes.
For he has broken the gates of bronze
Amevunja malango mabaya.
and cut the bars of iron apart. Verse 17 inasema,
Usiende 17. Biblia inasema kwamba amevunja malango mabaya. Kiswahili inasemaje? Ana, Kiswahili inasema namna gani? Amevunja malango mabaya. Kwa hivyo kuna malango mabaya katika maisha yetu ambayo tuelewi. Kama ugonjwa ni malango. Ukiona magonjwa zinakuja, inatoka kwa huyu, inaenda kwa huyu, inatoka kwa huyu, inaenda kwa huyu. Na kuna tushida tungine tunazungukanga hivi, hatutoki, tunazunguka. Hiyo ni malango. Hiyo inatakikana, ingine inatakikana mtu apate hekima, aelewe na hii si ya kutoa na maombi peke yake. Kwa sababu kama utaelewa instructions za Mungu, utazunguka kwenye malango. Kwa sababu hata Joshua alipata instruction. Aliambiwa Jericho nimekupatia. Lakini number 1, mzunguke. Bwana apewe sifa. Na kuzunguka yako si ati ukuja hapo waende kuzunguka. Nazunguka hapana. Wewe instruction Mungu atafanya. Fanya hivi na ufanye hivi. Fuata instruction. Anasema namna gani?
Maana ameivunja milango ya shaba,
Maana amevunja. Ukisikia Biblia ikisema shaba, shaba ni kitu inakaa kama chuma. Na chuma huwa haivunjikangi ovyo ovyo.
ameyakata mapigo ya chuma.
Ameyakata mapigo ya chuma. Kwa hivyo kuna milango tunaweza kufungiwa. Bwana apewe sifa. Kama hiyo testimony ambayo mmesikia, inaweza kuwa tu ni malango yalikuwa imefungwa. So inahitaji mtu wa kusukuma. Na hiyo ndio nimesema kwamba lazima ukuwe na imani. That why mimi hata nikiombea mtu, hata kama wewe huamini, mimi huwa ninaamini. Sauti zako, mimi huwa ninaamini kwamba kile nimekuombea kitatendeka. Kwa sababu kama uta apply imani, kuna malango utaondoa. Bwana apewe sifa. Vitu zingine zimetusumbua, hata zile vitu za kushinda ati unaenda fasting. Ni uamini, umetoa sacrifice na wewe hauna imani. Unapeleka sacrifice kwa madhabahu, hauna imani. Bwana apewe sifa. Unatoa sadaka kwa madhabahu, hauna imani. Hakuna sadaka ndogo na hakuna sadaka kubwa. Sadaka huwa inanena. Inategemea umeitoa na attitude inakaa namna gani. Namba 2, kama umeitoa ukiwa na imani. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba nitavunja malango mabaya, malango ya chuma, malango ya shaba. Bwana apewe sifa. Magonjwa inaweza kuwa ni malango. Praise the Lord. Umewahi kuona mtu amesomesha watoto na hakuna mtoto anaweza kujisaidia? Hiyo ni malango mabaya.
Amezaa watoto na ni walevi wote wanavuta bangi. Hiyo ni malango. Lazima utafute kwa nini hii ina happen. Na hii haihitaji maombi ya fasting. Na kwa sababu kuna vitu huwa tunataka, Baba, ninavunja roho ya umaskini. Umaskini haivunjwi na maombi. Tafadhali. Hiyo ni malango, inatakana uende kwa madhabahu. Utafute kitu uende kwa madhabahu uweze. Hii roho ya umaskini nakatana na mtumishi wa Mungu, nimekuja kwa sababu roho ya umaskini imenisumbua na mimi nimejitolea dhabihu kwa madhabahu niombewe. Lakini si navunja umaskini. Kwanza watu wanavunjanga na wanavunja na ivunjiki. Maana hii ni malango iko strong. Bwana apewe sifa.
Amen.
Gate number 2 ni ya ile inaitwanga generation curses. Kuna ile kitu inazunguka kwa familia. Na hii ilikuwa na Abraham na ikakuja kwa mtoto wake anaitwa Isaka. Mtu anataka kusema, hai, Ibrahim alikuwa amebarikiwa na ni baba wa imani. Biblia inasema kwamba Sara akakaa bila kupata, naye Rebeka mtoto wa mtoto wa Abrahamu ambaye anaitwa Isaka naye akakaa bila kupata, lakini akapata ufahamu.
Mtoto. Mtoto.
Ninakuombea wewe upokee ufahamu. Akapata ufahamu, akaelewa hii shida baba yangu mama yangu alikuwa nayo. Na niliambiwa hata mimi mama alidelay. Vitu zingine ni vizuri pia kuelewa milango za kwenu, ndio ujue ni gate za aina gani. Unaulizia mambo ya kina shosho, unaulizia shangazi yako kama alioleka kwa bwana akatoka. Hii unaulizia, ni vizuri kuuliza. Usikae tu umeokoka na unakaa ni kama hutaki kuelewa mambo. Jua mambo ya kiundani. Maandiko yanasema kwamba Isaka alipogundua alichukua mikono akaekelea kwa tumbo ya Sara. Akasema, Sara, pokea watoto. Na kutoka saa hiyo Sara akapata watoto mapacha wangapi?
Wawili.
Esau na Jacob. Na akaambiwa mmoja atakuwa na nguvu kuliko, na hivyo ndivyo ilitendeka.
Mwingine.
Breaking generation curses. Lazima uelewe laana gani ama ni milango gani ambayo imefungiwa watu wa kwenu. Kuna milango kwenu unajua kwamba watu wapiti. Watu wakizaliwa, umelelewa kwa buza. Hata wewe mwenyewe ukikua unakunywa buza, hata watoto wako unawapatia buza. Hiyo ni kusema kwamba kuna milango ambayo iliinuliwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mtaona kwa sababu ya wale watu wanataka milango zao zikuwe na nguvu. Wale wameendaka kwa pombe kule kwa mchanga na nini wapi. Utaona pombe huwa inamwagwa chini kidogo. Nani anamwagiwanga? Ni yule malkia wa heaven wa shetani kule kwa Lucifer ndiye akuwe na nguvu. Kwa hivyo malango inategemea. Na wao wako na imani, wakimwaga hapo wanasema wanguana wanataka kukula. Ni ukweli kuna kitu chatendeka. Kwa hivyo lazima uelewe malango gani unadili nayo, kwa sababu unaweza kuwa unaingia fasting na kitu unaenda kwa fasting si ya kuendea fasting. Wewe una fast ukijikondesha kweli na si ya fasting. Haya, unaweza kuwa unatoa dhabihu na kitu unatoa dhabihu si ya dhabihu, ni ya maombi. Ungeomba tu na hiyo kitu ikaondoka. Kwa hivyo lazima uelewe malango. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ningetaka kugusa malango mengine ambayo ninajua kila mmoja wenu hapa atashangaa kwa nini pastor anagusa ile hii. Unaona mtu akiota na spiritual husband na spiritual wife, lazima kuwe kuna malango, aidha kwao ama yeye mwenyewe kuna mlango alifungua. Mnajua spiritual husband ni nani? Mnaelewa vizuri. Na spiritual wife, mama huyu itabidi mmuhubirie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mlango imefunguliwa, na hiyo mlango ndio tunataka tuvuke katika jina la Bwana apewe sifa.
Yesu. Amen.
Kwa hivyo Mungu akasema kwamba nitavunja malango ya shaba na malango ya chuma, na asubuhi ya leo ninadeclare malango za chuma kwa maisha yako zivunjike in Jesus name.
Amen.
Ile malango ya kufuzuia usifanye biashara ivunjike.
Amen.
Wewe unaenda kwa biashara, mwenzako anafanya biashara the same na wewe, analipia tu school fees, anakula vizuri, na wewe unang'ang'ana na mnafanya kazi the same. There is something wrong. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haya, mnauza kwa duka, huyu anauza kitu the same na wewe, zako zinakataa kuenda, zake zinaenda. Hii ni kusema kwamba kuna shida iko hapa. Malango. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ni vizuri pia kuelewa malango ya kwenu, kwa sababu waweza kuwa unang'ang'ana na malango mengine uelewi. Kuna family ambazo hata babu alikufa akisema sitaki kabila fulani aoleke hapa, na sitaki mtu fulani aoe kwa kabila fulani. Na hiyo ni malango, lazima tuyavunje katika Yesu. Ukizaa kujua kitu kama hiyo unadili nayo. Maana usipoivunja Uende kinyume hiyo kitu itakuua ama itakuletea madhara.
Mhm. Mm.
Matatizo mengine yenye tumepatana nayo kwa maisha ni kwa sababu hatujaelewa ile malango tunadili nayo. Kiamumbi kuna malango yake.
Mm.
Niulize, nitakwambia nilipoingia hapa nilijua kuna malango.
Mm.
One of thing katika hizi makanisa ziko hapa zote, hakuna kanisa inakuwa na lunch hour.
Mhm.
Na mimi nilipoingia hapa nilifanywa vituko. Nilikuwa nakuja asubuhi nakuta nywele ziko kwa viti. Tulishafunga mlango, tumeenda Saturday, mimi nahakikisha mimi mwenyewe nimekuja hapa Saturday, tumeosha na mwenye anaosha, ninafunga naenda na kifungo. Na mimi ninakuja kufungua. Nikikuja kufungua asubuhi nakuta viti zimejaa nywele. Ilikuwa inatokea wapi? Lakini siku moja nikasimama nikasema enough is enough.
Mm.
In Jesus name. Hii ni malango ya huko, hawataki maombi, hawataki nini. Ninakemea katika jina la Yesu.
Mhm.
Kuna wakati hatungefanya mkesha kama huu.
Mhm.
Nimeshapelekwa kwa chifu mara ngapi?
Mm.
Hatungefanya mkesha kama huu. Tukifanya mkesha naambiwa napiga tu makelele. Mpaka siku moja nikakuwa wazimu, nikachoka. Singekuja hapa asubuhi niombe.
Mm.
Nikikuja kuomba nasimamiwa hapa. Nikasema no. This one must stop in Jesus name.
Mhm.
Na kutoka wakati huo sijigambi mpaka wa leo ninaombanga. Nobody amekuja kuniuliza mambo ya maombi. Hakuna mtu anasemanga napiga kelele.
Mm. Mhm.
Mambo mengine lazima uelewe. Ukienda mahali angalia malango yapo.
Mm.
Mnajua Githurai kwa nini inaitwa Githurai?
Mhm.
Hamjui, ni kwa sababu inaitwa nyoka nyoka. Na unaonanga Githurai namna gani? Lakini maneno tuachane nayo. Wacha niongee mambo ya malango ya Kiamumbi kwa sababu niko Kiamumbi. Ni vizuri uelewe malango. Maana hata kwenye umeoleka kuna malango. Ni vizuri kuelewa.
Mm. Mm.
Ndio tunaambianga kijana na msichana kabla wachukuane. Enda kwa kina kijana uelewe. Na ukitaka kujua malango ya kina kijana, tafuta katoto kadogo katakwambia maneno.
Mm.
Hawa watu wakubwa watakwambia maneno. Atakwambia hapa kwetu ni mzuri. Katoto kadogo kanaropokwa, nakwambia nitakupatia peremende na ngiri. Kajai kuwa na ngiri. Kanaropokwa.
Mhm.
Najua kuna watoto kwa hii familia ukienda unakuta kwamba wamefungiwa kwa manyumba. Wanamwaga mate, wanafungiwa kwa manyumba. Nayo fuatilianga polepole. Wote si ati ni kwamba ati ni wakuombea wakue.
Mm.
Wengine ni malango zao za kupata utajiri.
Mm. Mm.
Na wewe umeenda kuolewa hapo, na wewe una ufahamu.
Mm.
Naona mtoto anaenda namna hivi, anakaa namna hivi, unafikiria ni ati alizaliwa akiwa kiwete. Kuzaliwa kiwete ni malango.
Mhm.
Jaribu kwenda kumwambia ndio utajua. Ndio maana kuna malango, kuna familia ukienda unafungiwa hata kuingia. Kwa sababu kuna malango ya shaba. Na mtu asipojua, hata kwa ploti ukienda ni vizuri kuelewa kwenye unaishi.
Mm. Mhm.
Mimi nimewahi kwenda kwa ploti iko na malango.
Mm.
Naomba usiku nasikia ni kama ninanyongwa. Hii na unasikia panya zinapita kwa railway kubwa. Panya kubwa.
Mhm.
Na panya hii haikulangi sumu.
Mhm.
Haikuli sumu. Hata ukiwekea hapo mtula na mtula vile ni tamu mnajua. Haikuli mtula. Panya inapita mtula. Hata kuna ingine nilienda kuombea mahali. Mama akaniambia nimeweka mtula pastor, ona ndio hii. Panya haikuli. Nikamwambia mama si panya.
Mhm.
Akaniambia siombe saa hizi, nikamwambia kwa sababu nilisikia kabisa hii ni malango na sijakuwa strong.
Mm.
Nikamwambia wacha nikuje kesho. Wakati nilienda nikaomba Mungu nikasikia kabisa niko sawa, nikarudi. Nikamwambia fungua mlango sasa. Niko naye ilikuwa hiyo panya kazi yake ni kuuma unga, inaharibu sukari, haikuli, inaenda kidunga dunga tu.
Mhm. Mm.
Yaani ni malango ya kudestroy.
Mm.
Na nilipoomba hiyo panya ilipatikana. Niliambia hivi, panya sikiza, nakujua wewe si panya kawaida.
Mm.
Mambo ni mangapi?
Mm.
Maana lazima uambie shetani vizuri.
Mm.
Ukufwe, upatikane ukiwa hai ama utoke upotee.
Mm.
Lakini moja ilifanya kazi, ilikufa ikapatikana. Kapanya kadogo, kapatikana hata hasara kwa duka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Elewa malango ya kwenu. Kama wewe ni msichana kama huyo, jua malango ya kwenu.
Mm.
Kile kilimsumbua mama yako, hata wewe una bahati.
Mhm.
Lazima kinaweza kuwa. Kuna vitu nitaguza ambayo najua ni za vitano. Ukiona mama ako single mother ama baba ako single lady, ni kusema kunaweza kuwa na malango. Zingine si zote zinakuanga ati ni bahati mbaya. Inaweza kuwa kuna malango. Unaweza kuwa hata dada mzuri, lakini malango ya kwa nayo inasemanga na wewe huwezi kaa kwa ndoa. Hata wewe ukikuwa mzuri namna gani, dada anasema siku moja anaamka asubuhi anasema mimi na wewe kutoka leo yangu na wewe imeisha. Unashindwa kwani ilikuwa agreement. Unajaribu kumuuliza nini nimekosa? Anaambia hujanikosea, lakini mimi nataka kwenda kwetu.
Mm.
Malango ya kwao.
Mhm.
Ndio.
Ni vizuri watu wakifanya harusi. Harusi kubwa ni madhabahu. Wachana hizo mambo za kula keki na nini. Mimi sina shida ya kula keki. Endeni kwa madhabahu muombewe. Bwana pesa. Na ikiwezekana mjitolee kitu. Sio watu wa kula kula makeki hapo mkikula sana makeki. Mnaweza kula sana makeki lakini after 10 years hiyo ndoa ivunjike. Maana hamkudiza malango. Kwa hivyo ni vizuri u understand malango. Na hakuna mtu ana malango. Kwa sababu mtu mwambie hakuna mtu ana malango. Hey, hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Malango, hata kuna malango mengine ukisikia nimeanza kuhubiri maybe na kuleta usingizi na kwambia wewe lala. Usisikie vile mchungaji anasema maana utasaidikia hapa. Na ndio maana unasumbuka. Unajaribu hata kufungua jicho uone pastor vizuri na kwambia lala. Mama lala. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anasema kwamba nikavunja vunja malango ya shaba na malango ya chuma. Na malango ya chuma ni kusema kwamba ni ile umefungiwa, umejaribu. Umewahi kuona mtu ako na bidii, anafanya kazi na biashara, ako na bidii, ana invest kwa biashara, lakini mwisho anamalizia ni kwamba ana chochote. Kuna wazazi walikuja kwa Nairobi wakafanya biashara, lakini walirudi ushago bila chochote. Maana malango yako nayo inasema kwamba babu yako hakuna mahali alienda. Unajua kuna mtu akiwa village hana shida hata agonjeki. Lakini akitoka village akaenda Nairobi, ugonjwa inamwacha. Maana malango yako nayo inatakanga uzunguke village. Usome village, uoleke pale kwa neighbor, pale ambapo mkikosana unaruka kwenyu haraka haraka. Bwana pesa. Hiyo malango haikuletei shida. Lakini ukipiga step kidogo utoke uvuke, utapeleka utalazwa. Unaanza kuona mtu ugonjwa imeanza kutokea. Akirudi kwao ni mzima. Malango ya kwao haina shida akiwa kwao. Lakini akitoka nje malango ya kwao haitaki. Kwa hiyo lazima uelewe ni malango gani unadili nayo. Umekuja Nairobi, wewe ukujua malango ya kwenu. Alafu umefika Nairobi kwenye unakaa pia kuna malango. Na hujaelewa ni malango gani unakaa. Kuna nyumba zimejengwa Nairobi hii ambapo unaruhusiwa tu kupata rent na kitu kidogo ya kukula, lakini huwezi kufanya mambo mengine. Maana ukijaribu mwenyewe vile alijenga, alinenea. Aliambia mwenye atakaa kwa nyumba ni rent peke yake na akule tu kidogo, kuvaa na nini hakuna. Mtu nataka niulize, lazima mtu agonjeke, is a must. Mbona kila mwezi wewe lazima uende hospitali every month? Lazima kwanza ukipata tu pesa, lazima hiyo jioni mtoto aanze kurusha miguu. Kama si malango ni nini? Na wewe jua una ufahamu, shetani amekufunga. Unajua unaweza pata pesa mingi, lakini uko na malango na pesa zikusaidie. Nisikize vizuri. Bwana pesa hiyo. Unaweza pata pesa mingi, mtoto akigonjeka unaweza mpeleka hospitali, lakini hautapata pesa za kufanya maendeleo. Maana malango ile inaruhusu ya kwamba ugonjwa itibiwe. Na mtoto anapelekwa kwa hospitali, hata daktari anaguzaguza tu mtoto namna hivi. Akiguzaguza mtoto namna hivi, anakuambia 5,000. Alafu zikitolewa mtoto ni mzima. Maana naye malango inajua sasa tayari ile 5,000 ingefanya kazi nyingine imemalizika. Kwa hivyo ni vizuri uunderstand, elewa malango. Na hata madhabahu ni malango. Ukiingia kwa madhabahu mabaya inaweza kuwa ni malango mabaya. Ndiposa tunaambia watu usiingie kila mahali. Umeenda, watu siku hizi wakisikia kuna mwingine imefunguliwa hapa, wanaenda. Wakisikia kuna mwingine hapa, hata akifanya tu mambo yanatendeka. Wewe, wacha nikwambie. Be careful. Be careful. Maana unaweza kuingia mahali ukafungua mlango ambaye itafanya watoto wako wateseke, ambaye itafanya hata wewe mwenyewe urudi chini, ambaye itafanya wewe mwenyewe ufilisike. Wakati mtu anaokoka akiwa na mali na inaisha, unajua kwa nini inaishanga? Maana nataka nisaidie mtu. Maana kuna watu wanasema mimi wakati niliokoka mali yangu iliisha, kabla sijaokoka hata nilikuwa na pesa. Ni kwa sababu ulikuwa na malango ya giza. Nao ukaweka malango ya mwangaza. Vitu za mwangaza siwezi kuchanganyika na vitu za giza. Kwa hivyo hata kama ulikuwa na gari lazima iende. Bwana bless you. Ndio upate vitu fresh in Jesus name. Na juu wewe uelewangi instruction, shetani anakuambia ai, hata wakati ulikuwa hujaokoka vizuri ulikuwa na pesa, wewe rudi kwa dunia. Bwana bless you. Deal na malango katika jina la Yesu. Praise the Lord. Usipoelewa malango ya kweli itakusumbua, itakusumbua. Wakati nilipata ufunuo, nikaangalia kwetu nikajua, oh, hii inaweza kuwa ni mlango, hii ni mlango. Hata sikung'ang'ana sasa. Nilianza kuchukua step one on one.
One on one. Mimi nimewahi kuchukua loan nikapeleka dhabihu kwa madhabahu kwa sababu nilijua malango ya kwetu nayo haisikiangi maombi ya fasting. Nimetwanga 14 days haifanyi kazi. Nimeenda 21 days haifanyi kazi. Nimeenda 30 days haifanyi kazi. Nikajua hii sasa si ya kuombea tena. Na kuna watu wanashinda kila mwaka 30 days anachapa na hakuna kitu na change. Ndio unaona inafika kama Novemba mpaka kama saa hizi hakuna kitu imetendeka. Najua hata mwaka ikifika 31 utasikia matestimony. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kunilinda. Lakini mwaka imekuwa mzito. 2026 najua itakuwa mwaka mzuri. Kama hujakabiliana na malango, haiwezi kuwa mlango mzuri. Lazima udili na malango. Na Mungu akasema kwamba nitavunja malango yote ya kuzuia mtu asiende mbali. Kuna malango haitaki uende mbali. Kuna malango haitaki uinuliwe. Kuna malango haitakangi promotion. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata ukipromotiwa tu hiyo siku mtoto lazima alale hospitali. Kupromotiwa tu.
Mm.
Na ndio mnaona watu wakubwa hapa Kenya wakipita, uwanga wanapiganga mchele, watu wakule na nyama.
Mm.
Unafikiri wanafanyanga hivyo kwa sababu gani? Maana wameingia kwa malango mengine.
Mm.
Na wewe uko tu hapo mchele na nyama, wacha tukule mchele na nyama. Wewe sikiza, utaingizwa kwa maagano hujui.
Mm.
Na yeye hauwezi kumuondoa hapo. Ukijaribu kusema one time, hakuna. Hakuna. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema okay, lakini okay, lakini toka tule. Toka tule. Sitaki kuongea maneno sana. Lakini ningetaka kuambia elewa malango. Jua tu vile utakabiliana na watu.
Mm-hmm.
Kama wewe elewi malango ni zauri zako. Hata kule unafanya kazi kuna malango.
Ready.
Na ni vizuri hata ukienda kwa nyumba ya mtu ujue ni malango gani inatawala hapo.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na malango mengine inaingianga kupitia kwa chakula. Kama ni mtu wa kukula kula ovyo ovyo, utaingiza malango bila kuelewa.
Mm.
Chakula ovyo ovyo na kula kula ovyo ovyo unaingizwa kwa malango. Ukienda mahali kuweka biashara hata kama ni kibanda, hiyo kibanda kabla wewe uende hapo, si kulikuwa na mtu alikuwa hapo.
Mm.
Unajua mchawi akitoka roho yake iendangi inabaki hapo.
Mm-hmm.
Na wewe umeenda kuwekelea vitu zako, unasema customer karibu. Wanaangalia wanapita.
Mm.
Unashindwa, yai ni nguo si safi na ama ni mikate si safi, si ati shida ni mikate, malango.
Mm. Mm.
Na malango inaweza kufanya hata ukataliwe.
Mm.
Malango inaweza kufanya mahali watu wanapendeka wewe ukataliwe, kwa sababu malango ya kwenu haitakangi upendwe.
Mm.
Maana najua ukipendwa utapendwa.
Mm.
Ni vizuri kudili na malango. Wakati Ruth alielewa malango ya kwao, haitakangi mtu aende mahali pengine. Na ndio unaona shida ilipatikana. Unajua watoto wa Ruth watoto wanaume wangekufa. Shida ni malango. Walienda kwa sehemu ambayo wasichana wale ukiona nao lazima uende.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna mahali ukienda lazima ujitayarishe kukufa. Ujiane. Ujue umeoa lakini utakufa. Na utakufa haraka uache mama.
Utakufa. What?
Sio ujiane.
What?
Bwana apewe sifa. Lakini Biblia imetupatia kanuni za kuvunja malango.
Mm.
Angalia kitabu cha Isaia. Isaiah chapter 45 verse number 2. Breaking evil gates. Asking for divine power. Yaani kuna malango inahitaji tu nguvu ya kipekee. Na nguvu ya kipekee utapata kwa ugali, utapata kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Bwana apewe sifa. Na ndio Roho Mtakatifu akae kwa mtu ni kwa sababu anakula ugali anashiba sana, ama anakaa kwa sababu nini imefanyika? Roho ndiye anadwell kwa mtu, anakaa kwa mambo. Kitu ya kwanza utakatifu.
Mm.
Ya pili, Roho akulangi ugali. Ndio Roho akuwe na nguvu. Lazima uachane na hii chai ya kidogo, uachane na hii lunch ya nini, uachane na hii inaitwa namna gani? K what?
KDF.
Not KDF. Chips na kuku kuna vile inaitwa. Hiyo ndio jina natafuta.
KFC.
Ndio hiyo. KFC. Lazima useme leo KFC na katana nayo.
Mm.
Na umewahi kuelewa? Ukitaka kujua ni malango, siku ile unasema tu umefast. Unasikia mtu anakuambia nitakununulia lunch. Nyinyi kama mjai kupitia majaribu, mimi nimepitia mara nyingi. Mpaka ninasema ninafungua nitaanzia kesho. Yeye hajui. Nilikuwa nimekataa lakini ananiambia nyinyi watu mnajitesa bure. Tukule kuku.
Mm.
Unaangalia unaona je, nimekaa bila kukaa bila kula kuku. Na kumbe ni malango yanataka nikule kuku ndio nisije kukaa pale.
Mm.
Siku ile nilijua nikasema hata kuku. Na mimi nahakikishanga nikiwa fasting kuna vitu huwa ninapenda. Nahakikishanga hizo vitu ziko kwa nyumba. Soda iko hapo, Sweet banana iko hapo. Maana wewe unajua vile sweet banana inanuka. Sasa uko kwa maombi na inanuka. Hata unasikia kupeleka mkono. Unajua siku moja nimefunga wiki mzima, siku ya sita nimeingia Githurai kwa soko. Nikawa natembea tembea hapo, nikasema ninunue tu matunda kesho nikitoka church. Nitaanza na watu. Nilisikuta nimeonja sweet banana tatu hapo. Nilisikia guilt. Lakini nikajua ni shetani haitaki malango nivunje. Bwana apewe sifa. But the moment nilielewa, nilisema hii temptation lazima niishinde katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata wewe lazima ushinde in Jesus name. Kuna mahali umeshinda kila siku, umeomba na hakuna mabadiliko. Hiyo ni malango, na hiyo malango haitaki uvuka hapa, lazima uvuke. Tunapoenda kumalizia mwaka lazima uvuke vizuri katika jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Isaiah 45 verse 2 inasema namna gani? Akimtafuta, na kuna malango inavunjwa kwa sababu ya anointing oil. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anointing oil ikikuja juu ya mtu, ndio unaona ukifanyiwa ordination unaambiwa hata hiyo mafuta unaweza kupaka hata watu wa kwenu, kwa sababu mafuta ikikuja kwenye nyumbani lazima italeta mabadiliko. Hata kama itakuja mara moja, lazima italeta, maana kuna milango lazima itavunjika, ipende isipende. Biblia inasema kwamba the yoke shall be destroyed because of the anointing. Isaiah 10:27. Lakini kwanza tusomee hiyo Isaiah 45 verse number 2.
Isaiah 45.
Yeah, verse 2.
The Bible says, I will go before you
Nitaenda mbele yako. Kitu ya kwanza, malango ndio ivunjike, lazima Mungu aende mbele.
Yako.
Maana Mungu asipoenda mbele yako, kuna malango utavunja. Waisraeli walizuiliwa, Farao akawazuia, waliomba, wakalia, wakaomba, wakalia, lakini siku ile Bwana alisikia malango imevunjika. Biblia inasema na Mungu akashuka na ghadhabu, akashuka na hasira. Na kile kilichofanya Mungu apige Waisraeli, apige Wamisri kwa nguvu, si kwa sababu ati wale waliomba, aliwapiga kwa sababu ile dhabihu Abrahamu alitoa. Genesis 15 verse 1 ukasoma mpaka verse number 17 utaona 15 hapo, 11 15 utaona ile sadaka alitoa. Kwa hivyo kuna malango hautavunja kwa sababu hii rama shaka baba rika baba, oh, hii unatafuta utamaliza ndimi kama stick una kama umeanza kwa mlima na hakuna kitu inaenda. Ukimaliza unakuta vitu zako zimemomonyoka kwa mlango. Knowing about the gates. Gates ni za maana.
and level the mountains, and I will break in pieces the doors of bronze and cut asunder the bars of iron.
Anasema ataikatakata in pieces. Kwa hivyo kuna malango lazima yakatwe in pieces. Kuna vitu ambazo ilizuia wazazi wetu, lazima tuikate in pieces katika jina la Yesu. Gari kwenye haikuingia. Ndio unaona ukinunua gari lazima kuwe kiwete.
Mhm.
Unanunua gari na kwenye wewe hujanunua gari, alafu hiyo gari uipeleke kwa madhabahu ifanywe dedication.
Mhm.
Itakuwa.
Mhm.
Maana malango ya kwenye nayo inasema ukinunua baiskeli haina shida. Ukinunua bodaboda ina shida.
Mhm.
Na kuna yenye hata ukinunua bodaboda utakufa. Maana kwa kwenye bodaboda kuingia.
Mm.
Mimi kwetu kitu yenye niliona baba yangu amenunua na alistruggle sana ni baiskeli. Kwa hivyo mimi kununua gari lazima niende high level.
Mm.
Na hiyo baiskeli ameinunua baada ya miaka mingi sana, aling'ang'ana sana.
Mhm.
Kitu niliona ni panga na shoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwetu hakukuwa na mhubiri.
Mhm.
Maana hiyo malango haikuruhusu. Hiyo malango ilikuwa ya chang'aa.
Mhm.
Watu wanaamka asubuhi, hata wale wanaenda kidogo kwa PH, wanacheza pesa kidogo wanarudi. Unakuta wazee wamekusanyika, wanasema wameweka miricha. Wanakunywa, unashinda sasa watu wanataka kuomba nini? Nilipoangalia namna hivi nikaangalia nikasema na hii kitu ndio inaleta shida kwa familia yetu.
Mm. Mhm.
Na ilianza kuvunja namna gani? Nikajaribu, baba, nimevunja roho ya pombe.
Mm.
Hii roho ya pombe navunja. Badala ya kuvunja ishe, my brother sasa anaanza kuvuta mpaka bangi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana shetani anataka usikie injili vizuri, anataka kupatia usingizi.
Maana anasema hapo utasaidikia. Na ninaomba usaidike katika jina la Yesu. In Jesus name.
Amen. Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo uelewe malango haipigani na staili moja. Maandiko yanasema nitavunja vunja na kuyaweka chini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Number 3, anointing can destroy every evil gates. Anointing can destroy every evil gates. Hiyo utaipata katika Isaiah chapter 10 verse number 27. Isaiah 10:27. Anointing can destroy evil gates. Kwa hivyo kuna malango, mafuta tu ikikuja juu yako ukipakwa, ama hiyo ya kumwagiliwa ikikuja juu yako namna hivi, kuna malango sasa utaona ya kwamba inaanza kuchange. Unajua kuna malango ya kufanya hata mtu achape. Unakula vizuri, unavaa vizuri, lakini bado umechapa. Nimetumia hiyo lugha ndio uelewe vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Praise God, grace. Hallelujah, grace. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona kesha ikiwa hivyo, kuna kitu kinatendeka. Ukiona kesha ikiwa hivyo vile iko, kuna kitu kinatendeka.
Kweli.
Mimi hata wakati nimeona mvua imenyesha nikajua there is something Mungu anataka kufanya.
Mhm.
Hii injili niling'ang'ana nayo sana sana. Jana juzi nikang'ang'ana nikasema sasa ni malango, malango, malango. Si nihubiri injili ya malango. Lakini nikajua kuna mtu Mungu anataka asaidiwe. Kwa hivyo kuna malango inahitaji tu mafuta peke yake. Mafuta ikiwekwa juu ya mtu, hata ile tunakupakanga hapa. Ndio maana watu wengine unawapaka hapa, wanapiga makelele. Maana malango ya kwa inasema kai unatuchokoza na itaki uguze. Ndio hao mtu mwingine ukienda kumgusa na mafuta anatoka, hataki. Hata unaitaka kuja kuwapaka mafuta anasema oh, hii ndio. Maana naye hiyo hata si ya kutoa dhabihu. Ukiguswa tu namna hivi imeenda. Inasema namna gani?
Isaiah 10:27.
Yes.
And it shall be in that day
Itakuwa kwa hiyo siku, na siku ni leo,
that the burden of
mzigo wenu
shall depart from your shoulders,
itatoka katika shingoni mwenu,
and his yoke from your neck.
na mzigo kutoka katika shingoni mwenu.
The yoke shall be destroyed because of fatness.
Fatness, A fatness ni anointing. Unajua sasa hiyo ni Kiingereza kingine. Nani ako na Kiingereza kingine? Hebu soma yako Winnie.
Inasema tu hivyo.
Fatness. Haya, mwingine ako na tofauti. Hatutaki ya fatness. Hii ya fatness itafanya mtu akose kushika vizuri. Maana hapa kuna mtu anajiuliza fatness ni nini? Unajua tunajua fatness ni mafuta. Lakini lazima tusome vizuri. Yako inasema namna gani mama? Bwana apewe sifa. Soma hiyo. Maana hiyo ni soma vizuri.
When that time comes,
When that times come,
I will free you from the power of Assyria,
Assyria,
and their yoke will no longer be a burden on your shoulders. The enemy arm has captured the city of Ai. They have passed through Migron. They left their supplies at Michmash.
Wacha. Hiyo bado. Hiyo hizo Biblia zetu. Nani ako na King James Version? Hiyo ako na King James Version? New King James Version. New King James Version nani ako nayo? Hiyo inatakana inasema kwamba the yoke shall grow because of anointing. Hiyo hapo inasema hivi. Soma hiyo, si hiyo tunataka. Wewe nani nazunguka na bwana
And it shall come to pass in that days that in his burden shall be taken away from off thy shoulders, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing.
Ati because of
Because of the anointing.
Anointing. Inatakana ikuwe hivyo. Sasa ikisema fatigue, hatuelewi. Unajua kuna ile fatigue. So mtu anaweza kufikiria tunaongea kuhusu fatigue, lakini naongea pia. Praise the Lord.
Amen.
Unajua ninataka usaidike ndio sababu ninakufungua kabisa. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kuna milango inavunjika because of anointing. Bwana apewe sifa.
Amen.
When the anointing Inakuja juu yako, kuna milango inavunjika katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Milango ingine imekuzuia kwa biashara inahitaji anointing. Na ndiposa ni vizuri ukifungua kazi, ita mchungaji akuje amwagilie tu mafuta hapa. Mwagilie tu mafuta. Usipuuzilie. Inaweza kusaidia. Lakini kupuuzilia kusema kwamba na kuna watu walienda hapo wakasema hapa hakuna mtu ataweka biashara. Hiyo ni milango iliwekwa ya chuma. Hata ulete vitu vizuri. Umewahi kuona unaleta vitu na ilikuja ikiwa kamera mpaka mwisho unaanza kuambia watu tafadhali chukua, tutakuja kulipa baadaye. Hiyo ni malango. Unaona mpaka wewe unataka wateja. Please, kuja hata kama una pesa, chukua utakuja kulipa baadaye. Na wakichukua pia wakulipangi. Maana malango nayo ina neno. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vizuri uelewe kwamba kuna malango yatavunjwa kwa sababu ya kupokea mafuta. Mafuta, unapopokea mafuta, kuna malango yanavunjika. Kuna malango ingine imeshika mikono. Mikono yako inaweza kuwa ni malango. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna baraka zinaingilia kwa mikono, haziwezi kuingia kwa sababu mikono imeshikwa. Ndio unaona watu wengine tunawapakanga hata mafuta wapi? Kwa mikono. Praise the Lord.
Amen.
Ndio ile anointing ivunje ile malango ambayo inazuia pesa. Maana kuna mtu anaweza pata pesa asubuhi na ikifika jioni anakuambia kama unaweza kuwa na shilingi 200 unikopesha, nitakurudishia nyuma. Na umewahi kujua malango mengine, mtu ako na pesa lakini bado lazima aokoe jahazi. Wewe uko na shida wewe. Maana mtu ako na pesa lakini lazima aokoe jahazi. Hii jahazi, okoa jahazi nimepatiwa 2000 hii. Lazima niokoe. Yaani naye ile malango ya kwa haitakaka kaa bila deni. Bwana pesa. Lakini the Bible says the anointing shall break and destroy every evil gates. Bwana pesa.
Amen.
Malango namba 3 ni ile kitabu cha Joshua. Joshua destroyed the wall of Jericho. Hiyo iko katika Joshua chapter 6 verse 1. Joshua destroyed the wall of Jericho. Na alipo destroy, kuna malango tukivunja, alisema maneno hii, mwenye atawahi kujenga hii, mtoto wake wa kwanza akufa, na akimalizia wa mwisho akufa. In the book of Second Kings, Second King au First King, mtu mmoja alianza kujenga Jericho bila kujua. Ndio umeona watu wengine maploti zikinunuliwa, please wacha iombewe. Hiyo ploti unaweza nunua na ukose kukaa kwa hiyo ploti. Maana nayo mwenye alikuwa mwenye hii ploti, ile maneno alinena, mashamba alinena. Ndio unaona shamba ingine ukinunua, badala upate amani usiku ulalaki. Niliona mtu amenunua na nyumba ya Kisumu kubwa na hawezi lala kwa hiyo nyumba. Anaenda kulala kwa hizo sijui zinaitwa BM ama ni nini. Maana hawezi kaa kwa hiyo nyumba, akienda huko chakula yote inageuka inakuwa kinyesi. Bwana apewe sifa. Na ni nyumba nzuri imejengwa, imefensiwa nzuri. Maana malango ya kule haiwezi karuhusu ukae pale. Na yeye aliponunua plot hakujua. Hata gari ukinunua, hiyo gari uelewe iko na malango. Ikitoka Japan iko na malango. Maana hata mwenye alikuwa anatengeneza ile gari kwanza hata si mtu ameokoka, ni mrefu. Kwanza alikuwa anatengeneza kuvuta paki. Anatengeneza. Na wewe umekuja kuingia kwa ile gari na umeokoka. Itakuvunja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mnaona vitu za Wachina. Angalia wakati walitengeneza barabara super highway. Unaona mtu anapita kwa barabara ya kulipa, lakini kuna barabara ya bure hapa. Na wao walipomaliza ile barabara waliongea vitu na wakachinja. Wakasema barabara strong. Tumeitengeneza ikiwa pesa, lazima watu wapitie hapo walipe. Mimi nawaambia mambo simple ambayo mnaonanga ni macho. Hamuelewi. Na unaona watu wanang'ang'ania huko juu walipe. Na kuna ya bure. Si ati jamu wanakopanga. Ile ilinenewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati walimaliza wakanena, wakachinja, wakaenda kwao. Sasa nani angekosa kutaka kitu ya bure? Watu wanapenda vitu za bure, lakini watu wanakataa ya barabara ya bure, wanaenda kupitia kule juu walipe. Akienda tu pale mbele anapata njaa. Bwana pesa. Malango, elewa malango. Malango ni mzuri. Hiyo kitu unakalia inaweza kuwa malango. Bwana pesa.
Amen.
Mahali popote unatembea inaweza kuwa ni malango. Ndiposa tunasema ukitoka ni vizuri ujiombee. Bwana, ninapoenda na kutoka kwangu na kuingia kwangu unilinde. Maana unaweza enda uingie katika malango mbaya. Jericho ilikuwa imefungwa hivi. Kuna mtu anafanya kazi na bidii lakini malango imefunga. Na kabla tusome hiyo, katika Isaiah 60 verse 11, Biblia inasema kwamba malango itafunguliwa usiku na mchana. Namba 2, mfalme akiongoza watu walete vitu. Watu ndio wakikuwa wanasemanga watu ni hatu ni ndo. Usipuuzilie watu ni ndo. Kwa hivyo kujifanya hapo useme mimi sitaki watu, wewe uko na kasoro. Na tunakuona vile Nairobi itakupeleka mbio. Mpaka urudi ushago. Watu ni ndo. Hata nyinyi vile mmekuja hapa nyinyi ni ndo. Bwana pesi. Kwa hivyo Isaiah 60 verse 11 inasema kwamba malango itakuwa wazi usiku na mchana, naye mfalme akiongoza watu walete vitu. Ukikataa watu, kuna malango inasema usikae na watu, kaa peke yako. Kuna vitu huwezi kufanya kwa peke yako. Unahitaji watu. Wacha vile unakaa peke yako unasema mimi sipendangi mambo mingi. Mimi sipendi mambo mingi. Na wewe utakaa hapo ukiombaomba. Ninasema aje? Isaiah 60 verse 11. Isaiah 60 verse 11.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Malango yako yatakuwa wazi daima. Vile ile mlango iko, malango yako yanafaa kufunguka na hivyo. Endelea.
Hayatafungwa mchana wala usiku.
Hayatafungwa mchana wala usiku.
Ili wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Ili wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa hivyo malango inafaa kuwa wazi. Biblia inasema yeye hubariki wapenzi wake hata kama wamelala. Na hii yako hata usiku kile unaotanga ni kuota na umbwa, paka, panya, ninanyongwa, hii watu wamekufa, sanduku. Hizo ndio vitu unaotaka nazo. Hakuna siku unaweza kuota na angel, hauwezi kuota na pesa. Bwana pesa. Na huwezi kuota na hizo vitu ninataja alafu kwa malango yako ni mazuri. Hakuna. Lazima ufanyiwe kazi. Uote na paka, panya, umbwa, sijui nyoka. Na ukiota na nyoka vitu zako zinakuanga hivi. Unaendanga hauendi mbali. Bwana pesa. Ndoto zingine tumerudi shule. Hizo ndoto ukiota nazo ni kusema kuna malango kweli. Na unaona ukiacha kitu unaenda ukifika mahali inaanguka, unashindwa ni nini? Mtoto anaanza vizuri, anaanza vizuri, anafika mahali anakuwa mjinga kabisa ile ya mwisho. Hata ashikanishi. Na wewe juu unaanza kumwambia unakaa kama baba yako mjinga kabisa. Mtoto hata sio hata kama shida. Ni malango. Bwana pesa. Ndio ni vizuri watoto wakizaliwa waombewe, wawekewe mikono wao hata majina, kwa sababu kuna malango mengine yanafuatanga majina. Sasa ukiita mtu wa Joy, mtoto anaitwa wa Joy. Wewe unaonaje akienda kwa baba, hakuna makosa. Wa Joy akienda kwa baba, hakuna makosa. Si ni jina lake linampeleka huko. Sasa anza kuangalia ule wenyewe ameitwa nani na unaona vile anasumbuanga. Anza kufikiria. Kuna malango ya jina, inafaa tu jina. Kwa hivyo hata ile jina unaita mtoto, angalia huyo wako anakusumbua, jina lenye aliitwa nani? Na yule mama naye kazi yake alikuwa anafanya nani? Ukiita mtoto Nyakodie, huyo ni mtoto akutulia. Nyakodie inasema aondoke, asafiri. Ni vizuri mwelewe maneno. Mimi sitaki ile jina kwa ubiri. Hapana. Nataka leo upeleke pole pole. Na wewe Nyakodie ako Kisumu. Ameenda. Nyakodie hawezi tulia. Nyakodie atakumweka biashara hapa. Lazima atasonga. Maana nalo jina lake ni mlango ya kwe. Lakini lili atulie lazima tumlete kwa madhabahu. Maana kuna Nyakodie watazaliwa. Tunawaleta kwa madhabahu tunamwambia na wewe hautakuwa Nyakodie wa kuenda enda ovyo ovyo, utajisaidia in Jesus name. Hey, praise the Lord.
Amen.
Na nimeenda upande wenu sana. Nyakodie, Wanjohi. Nipe hiyo ingine.
Mureu.
Mureu. Mureu. Sasa Mureu leo ndio nini sasa?
Ya pombe, mlevi.
Sasa na ndio mtoto katoto katoto kameitwa Mureu. Kana kaka karefu, hata ukiangalia vile kana kaka kadogo. Ni karefu.
Akakuja lakini ni karefu. Na kataishia kwa mrefu. Sasa angalia kama kuna watoto wameitwa majina kama hiyo. Na ni mmoja wao. Huyo mtoto mpeleke kwa madhabahu. Maana uko peleka kwa madhabahu, mpeleke na vitu. Mpeleke na sadaka mzuri. Aende aombewe na mchungaji ama mtumishi wa Mungu huyo. Amuombee, aondoe hiyo mleo itoke. Aondoe hiyo nyagodhi. Ndio unaona watoto akatulia kwa nyumba. Kaka kidogo unasikia kwa karibu. Maana ni nyagodhi, nyagodhi. Songa nayo. Bwana pesi. But the Bible say the door shall be open night and day. Ulikuwa hujamalizia. Malango yatafunguliwa usiku na mchana. Ninakuombea malango yako yafunguke siku ya leo katika jina la Yesu. Unapoenda ukitoka hii madhabahu, malango yafunguke in Jesus name. Malango ya biashara yafunguke. Kila malango ilikuwa imefungwa kwa maisha yako ifunguliwe in Jesus name. Hallelujah. Unapomaliza mwaka malango yafunguke makubwa katika jina la Yesu.
Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Mimi sijawahi kuongea na mtu kutoka India, lakini jana nimeongea na mtu kutoka India. Sijawahi. I have never spoke with someone kutoka India. Lakini ninaona kweli Mungu akifungua malango, malango ikifunguka, watakutafuta.
Amen.
Tena Biblia inasema hawa ndio wataleta, si wewe utawaendea, wataleta. Na hii unaona unafanya kazi sana na watu wanakuamilia vitu. Ni kusema kuna kamalango, kumlango kamefungwa. Na unahitaji mlango ifunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ilifungwa na mababu tunaifungua in Jesus name. Hata kama ilifungwa na shosho tunaifungua katika jina la Yesu. Hata kama ilifungwa na baba yako tunaifungua katika jina la Yesu. Haleluya. Ile malango inasemanga hakuna mahali utaenda. Tunafikiria asubuhi leo uende mahali in Jesus name. Ile malango inasemanga huwezi kuinuliwa. Unainuliwa in Jesus name.
Amen.
Haleluya. Ile malango inasema huwezi kuinua watu wasome. Muwasome katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwetu watoto walikuwa wasome. Akifika class 3, hiyo mtoto amesoma. Maana even wazazi wetu wengine walifika tu nursery. Waliingia tu nursery hivi na ni ile kukaa chini ya mti, wakarudi nyumbani. Praise the Lord. Mtoto kusoma ilikuwa tabu. Kwa hivyo mtoto alikuwa anafika class 3 anapotea. Ukimlazimisha hata shule anapotea. 3 huyo amesoma. Hiyo ilikuwa malango ya kwetu. Wakati niliangalia nikajua na hiyo ni malango. Na mimi nikaanza kuomba Mungu. Wakasoma. Right now my brother ambaye ananifuata mara tatu, mtoto wake ako university. Na sisi hatujawahi kuinua mtoto hata sisi wenyewe hatukuingia university. Na huyo mtoto nilimwombea siku moja, nikaambia mama yake, huyu atasoma mpaka university na hakutawahi kukosa pesa in Jesus name. Bila ya kuelewa. Mtoto sasa anasoma inaitwa Chekwata.
Chekwata.
Ako hapo, aliitwa hapo. Ninaongea mambo ya ukweli, nafikiria hata kama ako online anaweza kusikia mambo ya naongea ni ukweli. Mimi niliwekea mtoto mikono. Nilikuwa kwa ibada siku moja nikiongoza, nikimaliza kuhubiri. Nikasema wale wote watoto wamemaliza standard 8 na wajui vile watoto watasoma, walete watoto hapo mbele. Na mmoja aliyeleta alikuwa ni ndugu yangu. Sasa lazima ningewaombea. Na nilipofika, unajua sasa nilipofika kwa ndugu yangu nikajua laini ya kwetu.
Yeah.
Niliweka mikono zote mbili. Hao wengine niliweka mkono mmoja mmoja, lakini nilipofika kwa hiyo nikajua kuna uzito. Nikasema Baba, ninamwombea katika jina la Yesu. Huyu atasoma, ataenda mpaka university. In the name of Jesus. Wakati nilisikia anaenda ameitwa university. Na tena kumake hizi walipata pesa. University kupeleka mtoto sisi ni mbili. Walipata hiyo pesa zote na wakalipa. Hata isipokuwa ni vile wamegoma, lakini nasikia wamerudi. Yaani walimaliza kulipa, mtoto akaenda wiki moja au akagoma. Lakini sasa wamerudi. But ninakwambia hivyo ndio uelewe malango vile huwa inaoperate. Unaona kwenyu uliza neighbor, unaona kwenyu nini nasumbuanga. Na kama una neighbor ujiulize mwenyewe. Muulize unaweza kuwa na namna gani? Ni kitu gani unaona umeng'ang'ana nayo sana? Hiyo kitu umeng'ang'ana nayo ningetaka asubuhi ya leo tuiombee katika jina la Yesu. Hiyo ambayo unaona imekusumbua, Leo tuamini na wewe. Hii ambayo imekusumbua ndio tunaivunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ndio tunainenea katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hiyo malango ambayo inakataanga usiende mbali. Hiyo malango inakataanga usikuwe mkubwa, ndio tunainenea. Malango mengine ni ile ya kwamba ukiendelea ufanye mkubwa mahali, watu wote wanaacha kazi. Wanasema kama ni huyo mama atakuwa supervisor. Nani supervisor tu? Tunaacha kazi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mnajua kuna watu hawezi kukua wakubwa hapa Kenya kwa sababu ya malango ya kwao. Hata akijaribu malango ya kwao naye inakataa, hakuna mahali utaenda. Kuna kalevo ukifika, ukijaribu kuenuka hivi unagonga. Ukijaribu kuenuka namna hivi unagonga, unarudishwa chini. Ndio sababu unaona umeng'ang'ana sana. Leo tunaondoa hiyo malango katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona hata kwa Facebook mtu anapita picha yako na anakujua. Hata mahubiri yako hawezi like. Na anakujua. Wacha ni wakwenyu hapo kwa kijiji hapo chini. Hapo kijana yule mlikuwa hata mnacheza naye mpira. Na anaona kabisa huyu ni Justus. But ana assume anapita. Maana malango inanena kinyume. We declare the name of Jesus ya malango yote ambayo inanena kinyume ivunjike katika jina la Yesu.
Amen.
Jericho ilikuwa imefungwa, lakini Bwana alimwambia Joshua, zunguka mara saba. Siku ya saba mzunguke Bwana mara saba. Kila siku mara moja, lakini siku ya saba mzunguke mara saba na ukuta zote zitakuwa destroyed. Joshua 6:1. Joshua 6:1. Rakamashakarabarama. Joshua 6:1. Inasema namna gani? Nataka tusome tumalize tuingie katika maombi. Joshua 6:1.
Joshua 6:1.
Yes.
Now Jericho
Now Jericho was tightly closed because of the Israel.
was tightly closed because of the Israelites.
Kuna malango imefungwa kwa sababu ya wewe peke yako. Neighbor akipitia hapa anapenya. Mtu mwingine akipitia kwa hapa anapenya. Lakini wewe ukijaribu kupitia pale, wewe umewahi kuona unatafuta kazi hata ya mjengo inakosekana. Unaenda kwa mjengo, watu wanachukua, unaambiwa urudi ujaribu kesho. Umefungiwa malango. Na ni kazi haitaki ujuzi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku moja niliomba Mungu, nikaambia Mungu nihurumie. Nimekaa miaka 3 bila kazi, bila shilingi kwa mfuko. Nikaambia Bwana nihurumie. Wakati Mungu alinihurumia, nilifanya kazi moja wiki moja ya kutengeneza nyumba, nikalipwa 150,000. Wewe cheza na malango. Biblia inasema malango ikawa imefungwa tight, yaani imekazwa ili ya kwamba usitoke. Bwana pesa.
Amen.
Kuna mtu hata anaweza pata pesa lakini hawezi nunua nguo nzuri na hawezi nunua kiatu mzuri. Siku moja tulikuwa tunacheza na Justus. Nikamwambia kuna viatu zingine zinatengenezwa pale za 1300 na 1200. Hizo ndio unakuta unaenda pale tena unabagei, unasumbua na mtu unabagei. Mimi singewahi kufikiria. Yaani nikisikia mtu ameenda kununua kiatu ya 400, 4000, 500, 10,000 naona ameharibu. Siku moja tumetoka na mtu mmoja. Tumeenda naye mahali, tukaingia, akaniambia nataka kuchagua kiatu hapo. Nikaona ametoa 16,000, amelipa kiatu kimoja. Nikasema yeye. Na sio ni kuharibu pesa, hizo ni viatu ngapi? Unajua aje nikwambia kufungwa ni kitu kibaya. Nilikuwa ninahesabu hapo za 1300, 1200, hizo ni viatu ngapi? Nilifanya hesabu ya calculation ya haraka, lakini ni kufungwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Mungu atawafungua katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atawafungua katika jina la Kama ni mikono yako ishiki vitu, tunadikilia kutoka leo ikaanze kushika vitu in Jesus name.
Yes. Amen. Amen.
Kama ni mikono yako ilikuwa ishiki pesa, tunatangaza ianze kushika pesa katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Kutoka leo hiyo mikono ishike vitu vikubwa.
Amen.
Hiyo mikono pesa ikamate kwa hiyo mikono.
Amen.
Ishike pesa za Kenya na za nje katika jina la Yesu.
Amen.
Dola zianze kuingia kwa hiyo mikono. In Jesus name.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nyanyua mikono kidogo, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono kwa njia ya mikono. Utashika vitu vizuri. Nitamaliza Desemba vizuri. Hii Novemba itaisha vizuri. Pesa itakaa kwa mikono katika jina la Yesu. Praise the Lord. Pesa inaweza kuwa na mabaa, ikiingia kwa mtu inamea. Yaani inakuja hivi, inasema kwa kina Nyogothie hapa si pa kukalika. Unaona mtu anapata pesa, Haimsaidii, anapata pesa haimsaidii. Na hiyo ndio tunanenea siku ya leo.
Mm.
Nimewahi kuongea na watu, mtu akaniambia nimefanya kazi. Mimi nimeombea watu, nikaenda mahali nikaombea, nikaomba watu wakadharau Mungu wangu. Lakini walipoona Mungu ameanza kufanya miujiza, nikaona wazee kama 20 wamepanga laini. Huyu ananiambia nimefanya kazi ya driver miaka hii, huyu nimefanya miaka hii na sijawahi kupata mafanikio. Hapa kwa madhabahu nimeombea mtu hapa, aliletwa, alikuwa anafanya kazi ya gari, lakini akipata gari hawezi maliza nayo mwezi mmoja.
Mm.
Lazima hiyo kazi iishe. Nilimwombea na mpaka wa leo hajawahi kufuta hiyo kazi.
Mhm.
Sisi alikuja hapa na si mshirika wangu, hajawahi kutolewa hapa.
Mhm.
Kuna mtu niliombea akiwa amekaa rumande 7 years.
Mhm.
Rumande, unajua rumande hujafungwa, bado kesi haijafanywa. Malango ilikuwa imemfunga tight.
Mm.
Na yeye alikuwa amewekelewa. Na dada yake akakuja kwa hii madhabahu. Nikamwambia huyu, nikamwambia niambie ukweli. Alifanya, akaniambia hapana. Nikamwambia wewe tunamfungua katika jina la Yesu.
Mm.
Nikamwambia, akaniambia kesi ni ya Tuesday na ni final.
Mm.
Nikamwambia enda urudi na ndugu yako, na alienda akamtoa.
Mhm. Oh.
Hakuna pesa walitoa hata shilingi hata moja.
Mhm.
After kukaa 7 years kwa remand in Australia.
Mhm.
Bwana pesa.
Amen.
Jericho ilikuwa imefungwa. Kuna vitu shetani anaweza kufunga tu kwa sababu yako.
Mhm.
Bwana pesa.
Amen.
Chakula kukula kidogo kidogo unapata, lakini pesa ya kufanya maendeleo, pesa ya kusaidia mtu.
Mm.
Ndio unaona hata dada yako akikupigia simu unamwambia, "Woi, mimi ndio niko kubaya sana, nikumbuke." Hiyo ni malango mabaya.
Mhm.
Tunakataa na katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema Mungu akamwambia Abrahamu, utakuwa baraka kwa watu wote na kupitia kwako watu watabarikiwa. Sasa wewe kwa nini hata ndugu yako asibarikiwe?
Mm.
Hata ndugu yako amebado amefinyika. Bwana pesa.
Amen.
Nyinyi wote mnalia wimbo moja. Dada yako analia rent hajalipa, hata unalia hajalipa. Hata kwanza na maombi akwambia ukienda kwa mlima nikumbuka hata kwangu nyumba haijalipa.
Mhm.
Lazima tukatae katika jina la Yesu.
Amen.
Soma, endelea. Kateremka hapo chini kidogo. Hata ni muda ndio inaanza kuniyoyoma. Mimi sina shida ya kuhubiri, lakini ni muda inaanza kunipeleka mbio. Niko fresh. Grace, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Malango, malango, malango. Ehe.
No one went out or came in.
Hakuna mtu aliyetoka ama mwenye aliingia.
Mm.
Kuna malango inatakana tu uzunguke mahali pamoja, biashara moja. Ninatangaza hii biashara umezunguka kwa muda mrefu, uondoke katika jina la Yesu.
Amen.
Yeye mtu lazima abadilike. Mungu ndio yeye jana, leo na hata milele, lakini wewe lazima ubadilike katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hauwezi kukaa kwa biashara moja, umekaa pale ileti faida, umeuza machungwa kutoka nikiwa primary mpaka tena nimekuwa mzee pale nauza machungwa.
Mhm.
Kuna mahali nilipita leo nikaona mzee fulani miaka kama 15 nilimuona akiuza nduma. Na bado anauza nduma hapo.
Mhm.
Tena yuko mbali ati ni kwa njia tu anakaanga. Hapo karibu kabla uteremke kwa shule ya Mwiki ya hii inaitwa Githurai Primary. Kuna kabarabara iko katikati. Kuna mzee fulani anauzianga nduma hapo.
Mm.
Yule mzee nilimjua miaka mingi sana. Na bado anauza nduma. Hata leo ndio nilipita kwa tuktuk nikaona bado anauza nduma, nikasema haya, na huyo mzee hajawahi kutoka hapa.
Mhm.
Mtu lazima ainuke.
Mhm.
Huwezi kukaa mahali pamoja muda mrefu.
Kweli.
Hata kama hii kazi inaleta, itabidi zae ingine.
Mhm. Kweli. Mm.
Kama inaleta faida zae ingine, lakini kama ileti, hata ng'ombe ukileta kwa boma kama izae, si tunauza?
Ingine. Mm.
Iende ichinjwe.
Mm.
Sasa utauzwa. Wewe tutakuuza ama tutafanya mabaya. Maana lazima kuwe na mabadiliko.
Mm.
Lazima kuwe na changes.
Mm.
Mimi natangaza changes kwa maisha yenu katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza changes kwenu in Jesus name. Wale wamefanya kazi moja kwa muda mrefu, ninawaombea katika jina la Yesu.
Amen. Mhm. Amen.
Mkiingia 2026, muingie na mabadiliko in Jesus name.
Mm. Oh yes.
Kazi moja umefanya kwa muda mrefu.
Mm.
Mimi ninajua hata mama aliyeuza kideri na leo ako na ulcer.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio kusema kuenuka.
Ah. Mhm.
Nilimjua hata mimi nilikuwa namsaidianga pesa. Aende anunue mbosho. Lakini leo kuna ulcer.
Amen.
Na amenunua gari mbili ameweka kwa barabara. Hiyo ndio kuendelea. Lakini uuze kideri kutoka nilikujua.
Mm.
Kideri umeuza kideri na kama inaleta faida tunataka uajiri watu wengine.
Mm.
Lakini kama unauza peke yako kuna kasoro.
Mm.
Ile kazi umefanya muda mrefu sana na ikuletee mapato, hiyo kazi inaweza kukua Labda ni kamlango shetani. Na unasemanga hii yangu haitakangi mambo mingi, acha tu nikaa hapo. Hiyo nayo haitakangi mambo mingi.
Mm.
Hapo ndio mahali shetani amekukamatia.
Mm.
Endelea.
Verse 2, and the Lord said to Joshua,
Mungu akamwambia Joshua instruction. Na hii instruction ninataka kila mmoja ashike.
Mm.
Nimeambiwa kuna mahali pa maombi, kuna mahali pa kutoa dhabihu. Wacha kusema hii waunjia siku hizi, hii ni mambo za madhabihu, dhabihu, madhabihu, dhabihu. Si Yesu alikuwa dhabihu. Yesu alikuwa dhabihu. Wewe unaweza toa damu. Hadi damu ya Yesu imezaa toa kila kitu, laana zimevunjika, everything imevunjika. Yes, I agree. But kuna vitu haitatoka na hiyo damu.
Mm.
Lazima ulipe price. Na wewe hujaambiwa uchinjwe, haujaambiwa ujikate, wewe umepewa tu instruction kadogo tu, ndio hiyo tunapewa hapo. Inasema namna gani?
See, I have given Jericho
Nimekupa Jericho. Kuna vitu Mungu amekupatia lakini malango imefunga. Sema zimefunguliwa asubuhi ya leo. Sema pesa yangu inaachiliwa. Sema kazi yangu inaachiliwa. Sema promotion inaachiliwa. Na hii maneno lazima useme kama unamaanisha. Rudia, sema kazi yangu inaachiliwa. Pesa zangu zinaachiliwa. Watoto wangu wanaachiliwa. Ndoa yangu inaachiliwa. Hata kama pesa yako ilikuwa imekamata imeachiliwa siku ya leo. Pesa yako imeachiliwa siku ya leo. Watu wangu imeachiliwa siku ya leo. Tumetangaza ziachiliwa zote. In the name of Jesus. Wale walikuwa wamefungiwa wafunguliwe. Katika jina la Yesu. Wale walikuwa katika madeni watolewe. In Jesus name. Piga Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima tukue free katika jina la Yesu. Tunatembea katika uhuru. Biblia inasema wakati unajua ukweli, ukweli unakuweka huru na ukweli ndio hiyo. Endelea.
I have given Jericho its king and mighty men of valor into your hands.
Vitu zote nimekupatia.
You shall march around the enclosure.
You shall march and add closure, closure, kumarch, kuzunguka, kuzunguka, kila siku, kuzunguka, kila siku, kuzunguka.
Mm.
Wewe unapatiwa tu ka test kidogo unashindwa.
Mhm.
Siku moja kuna mhubiri mmoja alinipatia ka test. Ka punishment, ilikuwa hata si ka test, ni ka punishment. Akaniambia utakuwa unakuja hapa kila siku
Mm.
saa 12, saa 11 maombi. Nilienda wiki moja nikasema hai, hii ni wana. Huyu mtu ananibeba wana namna gani?
Mm.
Lakini baadaye later, baada ya miaka ndio nilikuja kujua huyo mchungaji alikuwa anataka kunisaidia.
Mm.
Sasa kuna vitu unaambiwa unakataa, lakini utakuja kuuliza baadaye, kwa kama ningefuata ile njia ningeenda mbali.
Mm.
Unajua ndio shetani unaona anakunyima pesa ya kutoa, kwa sababu anajua na wewe ukijitolea milango ya pesa itafunguka.
Mhm. Mm.
Pesa iletwanga na maombi ya kujikarakata chini, unakatakata chini, unapiga duru.
Mhm.
Pesa inaletwanga na
Kutoa.
hata walevi wanajua, wanasemanga pesa vile alivyo, na mlevi hakuna siku atalewa.
Mhm.
Mlevi hata akitoka hapa aende kwa baka atalewa.
Mm. Bila pesa.
Yes. Ndugu mmoja anakuja tu anasema pesa sisi vile tulivyo hivyo sisi wote.
Mm.
Wale wasichana wanafanyanga kwa bar. Sijai kuingia kwa bar, lakini nataka nikupatie vitu kwa sababu utashangaa.
Mm.
Na mchungaji alijua hizi vitu namna gani. Mimi hata wakati nilikuwa nafanya biashara sikuwa naingia kwa bar.
Mm.
Wale wasichana mlevi akiingia pale kabla ya kunywa anamuitanga stupid, malaya, takataka. Lakini baada ya kukunywa chupa moja, akisema shika vizuri, malango imeshika, unasikia anasema madam, queen, angel. Na kama nimesema uongo, wao walikuwa kwa wanaelewa maneno. Angel, na alikuwa anaitwa malaya takataka.
Aha.
Sasa amekuwa queen, angel. Na anajua uliita malaya takataka, utajua I am a queen of this area.
Ehe.
Maana tayari sasa malango ya huko imekamata.
Imekamatwa.
Ni kama nasema uongo, nilikuwa sitaki kuuliza swali, lakini hiyo mwingine anauliza pastor ulijulia wapi hiyo? Ukiroho unajuanga mambo mengi.
Mhm.
When you are in the spirit unajuanga mambo mengi.
Ah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaitwa takataka.
Mhm.
Wewe malaya unataka kuniibia? Wacha pewe glasi moja. Unasikia anasema queen, queen, queen. Hello, madam, angel, come here.
Mhm.
Come here. Unataka nini?
Najua baba yangu alikuwa mlevi. Nilikuwa naona mambo. Na mimi nikamwambia pombe wewe. Bye bye.
Mm.
Na si ati kwamba sikukunywa wako, lakini najua ni wewe usemange. Mimi nilikunywa ile ya kulazimisha, ni ile niliambiwa kama wewe ni mwanaume onja. Nikasikiza kuambiwa mimi ni mwanaume na mimi ninajua vizuri mimi ni mwanaume, lakini ninaambiwa kama mimi ni mwanaume nionje.
Mm.
Hiyo ndio ilifanya nikunywe pombe. Hapo ndio walinikosea tu, lakini singewahi kuonja pombe.
Mm. Mm.
Nikajikuta nimemeza. Na ninajua hata wewe kuna kitu ulifanya, lakini huwezi ukasema. Hapo ndio nakuambia mlango. Sasa hiyo ukikaa hapo unasema kai, pastor ajue nilikuwanga huko. Asha. Malizia hiyo. Hiyo verse number 3.
All the men of war going around the city once, this you shall do for 6 days.
Watafanya siku 6. Lakini wewe ukipewa tu kitu, ukiambiwa instruction hutaki. Ukiambia, unaambia tu watu fast leo siku moja ama siku mbili, Sunday mkikuja tuwapake mafuta. Mtu anakataa kufast. Anaenda na kula kideri, mbosho, mutura, kichwa ya ng'ombe, kichwa ya miguu, miguu ya mbuzi. Una shida huyu mtu utamsaidia na Mungu. Hataki. Anakuambia mimi maombi. Watu wenye wako na shida waombe. Wewe utashangaa. Si shida inafanyanga tuombe.
Mm.
Si shida inafanyanga tuombe. Maombi ni njia moja ya kucommunicate na Mungu. Kwa hivyo si shida inafanyanga tuombe. Bwana pia sifa. Kwa hivyo ukuta wa Yeriko ikabomoka.
Amen.
Sema kila ukuta kwa maisha yangu ambayo imenizuia nisiende mbali ivunjike asubuhi ya leo.
Kwa maisha yangu ambayo isiende mbali, ivunjike asubuhi ya
Ukuta kupata kukosa pesa ivunjike sasa katika jina la Yesu.
leo, ivunjike katika jina Kutoka leo kila milango ilikuwa
Kutoka leo kila milango ilikuwa imesimama kinyume changu nimeivunja in Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo maneno ya kinywa chako iko na nguvu. Biblia inasema kwamba you shall confess.
Mm. Yes.
Ukiconfess Yesu ni Bwana. Tu hiyo tu imevunja milango. Kuna milango za hizi lazima, na ninawaombea katika jina la Yesu. Mkesha huu hapa mmekuja.
Mm.
Najua mmeenda mkesha nyingi, lakini hii wacha mrudi na testimony kama hiyo ya Biblia tumesikia.
Mm. Amen.
Mrudi na testimony katika jina la Yesu.
Mm.
Si ninaweza kuwa sina kitambi. Unajua labda unaangalia kitambi alafu unauliza na sijaona gari. Kuna dada mmoja alikuja hapa akaniuliza ile gari iko pale nje ni yako. Nikamuuliza umekuja gari ama umekuja nikuhudumie?
Yeah. Mm.
Bwana pesa. Na si ati watu wa magari hawajai kukuja hapa.
Amen.
Hapa unakuja hata watu wa magari wanasimamisha hapo nje na wanakuja. Kwa hivyo usifikirie ati kwamba ati ni shida yako itakuleta tu.
Mm. Mm.
Itakuleta tu. Bwana pewe sifa.
Amen.
So kama ulikuwa unafikiria kwamba utapata mchungaji hapa namna hivi, na dada Mungu akubariki, najua unafanya kampeni kubwa.
Sana.
Sema twende, twende. Mchungaji wetu ni mzuri. Sasa wakikuja wanakuta mchungaji mwenyewe bila amekaa ni mwembamba. Nashinda tuna katoto kako pale ama namna gani? Ni mtumishi wa Mungu. Tuangalie Isaia 43 verse 2 na Genesis 22 verse 17. Na ile ya mwisho tunaenda kusoma kabisa. Hey. Na hii lazima tuimalizie. Hiyo tusome haraka haraka. Isaia 43 verse 2. Genesis 22. Wewe fungua Genesis 22 verse 17. Isa na Isaka atusomee 43 ya Isaia verse 2.
Isaiah 43:2. When you pass through the waters,
Wakati unapita, sikiza, ukiwa na Mungu, hata kama malango inakaa namna gani, unapita tu, unapita tu, unapita tu, unapita tu. Malango ingine inakuzuia kwa sababu na wewe na wokovu hamjawahi kushikana vizuri.
Mm.
Wewe hata kama unakuzanga kanisa, ndio unasikianga unasema wale wanaamini mambo ya kanisa 100%, wacha waamini.
Mm.
Mimi wacha niingie pale kidogo nitafute kienyeji. Wewe ndio utafute kienyeji tu. Tafuta hata pale kienyeji ya mbuzi. Utaona. Maana Biblia inasema unapopita kwenye maji mengi nitakuwa. Hiyo ni kusema hakuna malango itakuzuia, hakuna ukuta itakuzuia. Na ukitaka ujue hii, enda uliza wana wa Israeli.
Mm.
Wakati walijaribu kuzuiwa na hiyo bahari, Mungu alitawanyisha.
Mm.
Na Wamisri walipojaribu kuwafuatilia, aliwameza. Kwa hivyo Bwana anaweza kuondoa malango yote ambayo inakuzuia katika jina la Yesu. Hii maneno ni real, ni wewe uiamini.
Amen.
I will be with you, and through the rivers they will not overwhelm you. When you walk through the fire,
Kama malango inakaa kama moto namna gani, haitakuchoma in Jesus name. Na mimi ninasema malango yote ambayo ilikuwa inakuchoma sasa iyeyuke in Jesus name. Mambo yote ilikuwa inafanya ung'ang'ane iyeyuke katika jina la Yesu. Hii kukataliwa itoke in Jesus name. Malango ya rejection itoke. Malango ya biashara kuanguka itoke. Malango ya kufungiwa nyumba itoke in Jesus name. Hiyo ilifungiwa na kuhamishwa ilikuwa ya mwisho.
Yes.
Hautaki kuhamishwa na ukihama hapo uende kwako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana huwezi kukua kila siku ati wewe ndio una mkokoteni. Bwana pesa na mkokoteni. Kwanza unamanga na mkokoteni. Mkoko. Ah, tuwale in Jesus name. Tumekataa. Mimi nimekataa kuhamishwa na mkoko.
Amen.
Nimeshinda mkoko.
Yes.
Bwana pesa.
Amen.
Ndio naambianga watu wa Mungu, sasa hata kama Mungu amekubariki, usijifinyilie kwa tuktuk na kwa matatu. Chukua kauba.
Wow.
Kakusindikize.
Oh yes. Hey.
Yaani nikwambia shetani, sikiza shetani, ujue mimi sio klasi yako. Lakini wewe kiasi gani uko na pesa kwa matatu mpaka unawekwa pale unakuwa sosa. Wewe ni sosa. Wacheni ya mchezo. Na umekaa hapo unaingia na unalipa. Mimi silipangi sosa. I don't pay. Ati nikalishwa hapo sosa. Haya, hakuna kitu kama hiyo. Wewe unakaa kama sosa. Na ndio unaona unaingia. Mama songa huko, hujanunua gari yako na unasonga. Mimi ukijaribu kuniambia nisonge, ninashuka. Bwana pesa.
Amen.
Yaani ufinyiwe kwa nyumba, ufinyiwe kwa matatu, ufinyiwe kwa biashara, tena matatu unalipa tena ufinyiliwe. Yaani wewe hakuna kitu unaweza kujitetea. Ai, piga sauti moja ama mbili bwana. Kuna mapepo zingine niliambianga watu zinatakanga mupige nini? Nduru. Kuna majini ilikuwa inasumbua mahali mama mwingine inamsumbua. Akipiga ugali inageuza. Akipiga ugali inageuza. Mhubiri mmoja akakuja hapa na ufunuo. Akaangalia, akaenda na akaona hii kitu inafanya. Alimwambia mama, tunataka tupige nduru kwa nyumba. Walipiga nduru hata wakuomba. Majini ikaenda. Saa ingine ni vizuri kupiga kelele. Piga kelele kidogo. Praise the Lord.
Amen.
Ongelesha neighbor, ongelesha neighbor, muulize wewe neighbor. Na wewe unaonanga ni milango gani inamsumbua? Unajua ni vile hakuambii, lakini kuna yake inamsumbua katika jina la Yesu. Genesis 22 verse 17. Tuko karibu kumalizia.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani.
Uzao wako Mungu anasema nitakuzidishia. Kwa hivyo hii umekaa mahali pamoja, hauzidiki, haupanuki, au change. Bwana pesa.
Amen.
Mtu akiokoka lazima kuwe na changes. Mtu akianza kufanya kazi lazima tuone changes. Wewe hata hatujuangi unafanyaga kazi, hata uelewi kama ni kulia bado unalianga, vile ulikuwa unatoa sadaka ya 50, bado unatoa 50, vile ulikuwa unasemanga ni kuo bado ni kuo, watu wakisema ni kuo, wewe si mtu wa kulialia na watu. Hii kwa kili, hii Kenya ni kudhuku. Hii na unaongea mambo ya Kenya vibaya huko Kenya. Hii biashara ni ngumu. Biashara ni ngumu na kwa biashara hii itakauka. Hii hata leo hata sijauza hata kitu. Hii ni kuo kwa kile kutatoka. Kama ni makabichi utabeba jioni, unaambia watu tafadhali neighbor. Kama kuna shida ya mboga unaweza kuchukua hizo kabichi utanilipa baadaye. Naye neighbor atakwambia oh, hizo mama zimeharibika. Unamwambia hatachukua bure. Watu wanafikiria unakuanga na roho smart. Hakuna roho smart unakuanga nayo. Hakuna, ni kukanyagiwa malango. Kufunga umekamatiwa anga. Inaitwa kukamatiwa anga.
Anga.
Kuna mapepo tunakamatanga kwa anga. Tunasema nyinyi mapepo zote tumekamata tunafanya kazi. Hazifai. Bwana pesa.
Amen.
Kwa hivyo ukisikia tunasema tunakamata mapepo yote ziko. Si ati kwamba hakuna ziko. Wewe ni vile una macho kidogo huwezi kuona, lakini ukisikia tunasema mapepo zote za anga hii tunazikamata kutoka sasa zina mamlaka. Ni ukweli tunazikamata. Maana zinaweza kushika mtu. Unaona mtu ako ibada analala. Unaona mtu ako ibada asikize mchungaji. Unaona mtu ako ibada ana chat na mchungaji. Si ni mapepo zimekamata hiyo. Kwa hivyo lazima tuzikamate. Matthew 16 verse 18. Na mwingine afungue Psalms 118 verse 19 mpaka 20. Wanasema pastor umetusomea vitabu mingi. Neema ikawatosha katika jina la Yesu. Open spiritual gates. Hiyo ni katika, na kuna demonic gates. Umewahi kusikia? Kuna demonic gates.
Demonic gates lazima uitoe na fujo. Na hizo tunaonanga kuna mtu mwingine mapepo zile ziko kwa malango zile asimruhusu ya kwamba afanye kazi ya pesa mingi. Akiwa na pesa kidogo hakuna shida, lakini akipata pesa nyingi mikosi zinaacha. Mara mtu ameshikwa, mara shosho amegonjeka, mara sijui nani. Hizo ni gate za kwao. So understanding ni kitu gani nakulanga kwenu. Elewa. Elewa ile kitu nakulanga kwenu. Malango inaweza kuzuia mtu. Sikudanganya. Kuna mtu alikuwa ananiambia mtu akitaka kufungua kanisa lazima ajitayarishe, anunue vyombo, anunue nini. Mimi nilipokuja hapa hata hii pulpit hatukuwa na hata ile ingine iko pale hatukuwa nayo. Lakini nilikuja nikasimama pale nikasema, Baba, katika jina la Yesu, nimetangaza pulpit ikuje Sunday. Na ikakuja ile iko pale. Na hii nikakaa hapa, nikakaa hapa siku moja nikiwa kwa fellowship. Tunaomba, nikasema Baba, nataka pulpit ya white. Nataka pulpit ya white. Nikasikia mama mmoja amekuja ameniambia, na hiyo pulpit unataka niombee nitaleta. Nikamuuliza, na wewe na vile chakula inakuanga hata shida kukula. Lakini nikabeba imani haraka, nikasema sitavunja moyo. Nikamwombea, haikumaliza 2 weeks nikaletewa pulpit. Kwa hivyo ile kitu nataka, na kuna vitu zilikuwa hapa za kutoa sadaka. Nilikaa siku moja nikaona hizo vitu zinaweza, nikachukua hizo vitu nikaenda nikachoma. Nikasema hizo vitu zinaweza kuwa ni malango mabaya, nikaziakisha moto kule nyuma. Na nikasema watu watatolea sadaka chini mpaka siku ile tutapata mahali pazuri. Na Mungu akatuletea. Sasa wewe unaona namna gani? Si nimekupatia ka ideas ya kufanya kazi. Siwezi ongea mambo mengi, lakini tusomee Biblia. Matthew 16 verse 18. Matthew 16 verse 18. Mimi hata kama nikaambiwa tungeenda mpaka saa 1.
And I tell you,
And I tell you, You are a Peter.
you are Peter.
Ndio nimekuambia jina iko na nguvu. The name inaweza kufuatwa na milango ya kweli. Peter bado ni mwoga. Peter bado ni Peter hata anatembea na Yesu na ako na kisu. Ndio unaona watu wengine wanatembeanga nao kwa yaani hawajaokoka sasa. Hata kama anasema Bwana asifiwe, wokovu bado. Maana malango yako anayeruhusu watu waokoke kabisa. Ndio huyo Petero. Unless Jesus anamwambia kutoka leo hautaitwa Peter tena. Utaitwa mwamba.
And on this rock I will build my church.
Katika hii mwamba nitajenga kanisa. Kanisa si jengo, kanisa ni wewe.
And the gates of Hades
Na milango ya kuzimu
shall not overpower it.
haitaizima. Ninakuombea asubuhi ya leo, milango zote zilikuwa zimekuzuia za kuzimu zivunjike katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo tunaongea, milango zote zilikuwa zinakuzuia zivunjike katika jina la Yesu. Hata hiyo milango imezuia madhabahu, tumetangaza ivunjike in Jesus name. Kwa washirika wako kwa Kiambu na hakuna mahali wanaendaka kanisa. Tumetangaza milango yenye imewazuia ikatika asubuhi ya leo in Jesus name. Waache kuandamana katika jina la Yesu. Na wewe umeshikilia vitu vyote waachilie in Jesus name. Siku tapigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Psalms 118 verse 19 to 20. Psalms 118. Ningeambiwa mimi tunaweza enda mpaka hata saa 2. Angalia Gereza inasema na mchungaji, wewe uelewi watu. Mimi nilisimama kwa masaa mangapi? Psalms 118 verse 19.
Sitakufa bali nitaishi.
Psalms 118 verse 19. Wewe wacha kwenda 17. Unataka ya 17 na ya 17 na ya 17.
Psalms 118:19.
Yes.
Nifungulieni malango ya haki.
Nifungulieni malango ya haki. Kuna malango ya haki ambayo mtu anafaa kufunguliwa. Kuna malango anafaa kufunguliwa Justus. Ile kitu nataka ni malango ifunguliwe. Maana imeclose, lakini ikifunguliwa utaingia. Wale walimba, nitaingia lango lako na sifa moyoni, nitasema. Kumbe nyinyi hamjui kwaya. Endelea, endelea, endelea na scripture.
Nitaingia na kumshukuru Bwana.
Nitaingia na kumshukuru Bwana. Baada ya kuingia katika malango unamshukuru Bwana. Praise the Lord. Sasa kuna watu hata hapa wakitoka safari hawashukuru, anaingia, ameanza, Njoki, Kamei, unapiga kelele kwa nyumba Mpaka mapepo zinasema yes, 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 yes. Ni vizuri unashukuru ukiingia na unashukuru ukitoka.
Mm. Mm.
Maana kutoka kwako na kuingia kwako ni malango.
Mm.
Na hizo makelele unapiga piganga asubuhi inaweza haribu maneno. Maana hizo makelele peke yake ni malango. Hii umeshona mtoto asubuhi, umepiga mtoto kama Alshababu. Hiyo ni malango. Bwana apewe sifa. Sasa asubuhi unapiga mtoto nini kama Alshababu?
Amen.
Asubuhi mapema ya nini? Na unatoa matusi hapo. Hey, nguruwe hii. Wewe hata na regret kukuzaa. Wewe tayari umeshatengeneza malango.
Mhm.
Na huyo mtoto utaona hataharibika. Sasa ukimwita nguruwe unataka kufanya namna gani? Fu fu fu. Hapa nguruwe. Nguruwe nasikianga.
Uh-uh.
Bas. Na hiyo ndio umeita mtoto asubuhi na unataka asome. Alafu narudi namuita mama. Ah, hakuna. Shaharibu. Twende. Tuendelee. Kwani na wewe ulikuwa umelala umerudi nyuma tena. Endelea. 19. Yaani ni kama unalala. Wacha kuniombea. 19, 20.
Lango hili ni la Bwana,
Lango hili ni la Bwana.
wenye haki ndio watakaoliingia.
Wenye haki. Kuna malango huwezi ingia kama wewe si mwenye haki.
Mm.
Kuna malango mengine ndio uingie ndio ukae vizuri. Na ndio maana tunakuambia kaa vizuri. Kaa vizuri. Wacha kujichanganya. Wacha kwenda huko. Wacha kuruka huko. Kaa vizuri kwa sababu kuna malango ukijichanganya changanya, baraka zingine zinaweza kukataa kwa sababu ya kujichanganya changanya.
Mm.
Biblia inasema hili lango ni la Bwana.
Mm.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitasema
Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema siku njema Bwana ameifanya, kufika mbinguni.
nitasema njema. Unajua hata kama mimi si mwanakwaya, ninaweza anzisha na nyinyi mnamalizia. Bwana apewe sifa. Kuingia malango ya mwisho kabisa ni malango ya kifo. Hiyo tunamalizia malango ya kifo.
Ya kifo.
Lazima tufunge malango ya kifo katika jina la Yesu. Vifo za ovyo ovyo tunafunga in Jesus name.
Amen. Amen.
Wale wanakufa katika nchi ndogo tunakataa katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu amefika 50 years atamezeeka mpaka sasa hawezi kuishi. Tunakataa. Praise the Lord.
Amen.
Na kuna familia mtu hawezi fika 40 years.
Amen. Mhm.
Wengine 30. Watoto tunazika saizi ni 30 years, 25. Tunakataa katika Yesu. Hiyo ni gate inaitwa the gates of death.
Amen. Mhm.
Milango ya kifo. Acts of Apostle chapter 5 verse 17 mpaka 20. Hiyo ni ya mwisho. Nimemaliza. Mhubiri vizuri anamalizanga mara tatu. Na mimi nimemaliza mara tatu. Bwana apewe sifa. Acts of Apostle, gates of death. Lazima tukatae. Ninakumbuka wakati mmoja nikiwa kwetu nikaona kila mwaka watu wanazikana kila mwaka. Aidha mtoto aidha mtu mzima. Nikaangalia nikaona, hey, na hii si kitu ya kawaida.
Mm.
Hata kwa nyumba yetu nikaona tumezikana zikana, nikaona hii si kawaida. Lakini sasa it is many years.
Mhm.
Kwetu kwa familia sijasikia.
Mhm.
Hakuna. You must stand. Lazima usimame ukatae useme kwamba yaani hii milango ya vifo kwa hii familia nimekataa.
Mm.
Ninafunga katika jina la Yesu.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Age ndogo ndogo mtu anakufa.
Mm.
Mtu amechoka. Age ndogo ndogo.
Mhm.
Unajua kuna milango ya death ambayo unaona mtu anatoka anachukua kamba anaenda kujipima kilo. Mwingine anaenda kunywa Radiant Rat. Hata kuna kijana mmoja nilitandika makofi amekunywa Radiant Rat. Nikamtandika nikampea maziwa akapona. Hata akaenda hospitali na nikamwombea. Leo ni mzee mkubwa kabisa. Tunakutananga naye ananiambia, "Pastor, Bwana asifiwe."
Mm.
Namwambia, "Ndugu, Mungu akubariki.
Mm.
Bwana pesa."
Amen.
Hata hapa nimesaidia vijana, wasichana kadhaa wametoka kwa demu wanataka kujinyonga, kujikangua kwa maji. Inaitwa the gates of death.
Mm.
Msichana mmoja nilimwambia hapo kwa madhabahu, alikuwa amegive up na maisha kabisa, ametoka huko, amejaribu kujiua akashindwa. Wakati nilimwombea, mlango ikafunguka university. Na akalipia na mtu university akasoma na amemaliza. Alikuwa ndio mtoto wa mama peke yake, lakini shetani ya death imemwambia aenda kufa.
Mm. Mhm.
Na mama hana mtoto mwingine. Ati juu watu wanasemanga yeye ni malaya. Nikamuuliza tu hiyo peke yake. Nikamuuliza, naye ni malaya? Hapana.
Mm.
Sasa nini nakusumbua?
Mm.
Nikamwombea. Hii inaitwa Gates of death. Na gates of death inasanusa mtu.
Mm.
Unajua kuna kiroho cha kifo kinanusa, kinatafuta.
Mm.
Kama mwaka inaisha kinatafuta ni kwa nani? Tunataka kupita, inatafuta tu kwa nyumba.
Mm.
Hata kama yaani inatafuta tu, hata unasikia mtu tu alikuwa tu mzima. Sijui hata akagongwa tu kidogo akaanguka chini akazimia.
Mm.
Watu sana wanagongwa hata na ngumi, meno inatoka na kufi.
Mm.
Sasa huyu anaguswa tu namna hivi.
Mm.
Inaitwa gates of death.
Mm.
Hiyo nayo ikikutafuta inakuwa mbaya sana. Lakini unaweza kuifunga katika jina la Yesu. Na unaweza enda kwa madhabahu vile nimewafundisha, na sadaka yako na sacrifice yako, na kwa unajua wacha nisiweke sadaka kwa sababu sadaka haina uzito.
Mm.
Sacrifice ni kitu ambaye inakugharimu. Maana pia huwezi kuchukua kitu ambaye cha kugharimu unapeleka kwa madhabahu. Unajua kuna kitu hata ukitoa usikii uchungu. Bwana apewe sifa. Sasa hii ukitoa upatie mtu utasikia uchungu kweli? Hii itakupatia uchungu gani? Lakini kuna kitu unaweza kutoa ikuchome.
Mm.
Nimewahi kuombea mzee mwingine kwa madhabahu hii, akaenda akaniambia, akakaa hapa akaniuliza, na mimi vile nimesumbuliwa na maneno, nitafanya namna gani? Nikamwambia mzee, tafuta sacrifice upeleke kwa madhabahu hii. Akaniuliza lazima nipeleke kwetu, hata hapa siwezi nikaleta. Nikamwambia kama Mungu atakuita uleta hapa, leta. Alienda akatoa kamera yake ile alikuwa anachukulia kwa mkutano na nini, kamera na stand. In fact nilibariki na mtu, stand ilikuwa kubwa kama hii. Akaleta hapa kamera, nikamwambia mzee enda. One year later aliniambia anaenda Amerika. Na alikuwa amesumbuka hapa Kenya. Sasa ni mlango gani inaweza kuwa inakusumbua? Mimi nimemaliza kuhubiri. Hata sasa hii Acts of Apostle tutasoma ama tusome ama tusome? Mnaonaje tusome? Tusome. Wacha tusome Acts of Apostle chapter 5 verse 17. Hivyo tu, simple. Hakuna kung'ang'ana. Inaitwa Gates of Death. Na hii inaweza kukuita kila mahali. Na kuna watu hapa shetani anawindaka na watu wengi. Naindwa tu. Naindwa tu. Ndio maana kidogo unapiga. Hii umefanya Acts of Apostle, Matendo ya Mitume 5:17. Acts of Apostle. Ni vizuri kuuliza muelewe ni vizuri. 17. Acts of Apostle 17. Yaani 5 chapter 17.
Akaondoka kuhani mkuu wa wote
Akatoka kuhani mkuu wa wote
waliokuwa pamoja naye.
waliokuwa pamoja naye.
Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo.
Kuna watu wa madhehebu ya Masadukayo na nini, kazi yao. Mtu mmoja aliniambia akikuja hapa na sitaki kutaja, aliniambia alikuwa mahali kazi ni kusema fulani amekufia tuchangie, fulani amekufia tuchangie, fulani amelazwa. Na ukiona kitu kama hiyo imeanza kuingia kwa kanisa, inahitajika maombi.
Mm.
Hiyo si kitu ya kucheza. Na pesa iko sangi. Unaona mtu akiwa hai analala njaa, lakini akikufa mnanunulia sanduku kubwa. Mimi nilisema mkijaribu ninagonga sanduku natoka nayo. But I will never die. In Jesus name.
Amen.
Mpaka nimalize kazi ya Bwana.
Oh yes.
Unakuta kwamba ni kuchangia. Kesho tutachangia mama fulani, mtoto wake amekufa.
Mm.
Kesho mama fulani, si mama yake alikufa. Hiyo kitu si kitu ya kufurahia. Hata watu wanatengenezanga chama ya matanga.
Mm.
Wacha nisigusie maneno, maana kuna watu wataanza kunirusha mawe. Wewe unafikiri utakaa hapa wewe ni mawe. Wewe unafikiri ni chuma. Wacha nikwambie hizo vitu mnatengenezanga ni malango mmefungua.
Mm.
Inaitwa gates of death. Na pesa yako iko sana mpaka uweka hapo. Na kila mwezi, kila wiki, kila month lazima mchangie mama fulani, lazima mchangie fulani. Si ugonjwa hospitali Kenyatta, si wapi, na si pesa ati magonjwa mazuri mazuri, ni magonjwa mbaya. Tunakataa hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema you can choose life and kwa hivyo sisi tumechagua uzima.
Yeah. Amen.
Okay, mimi nimechagua, maana wewe sijui kama umechagua. Mimi nimechagua uzima. Nikiwanenea nimechagua uzima katika Yesu, maana ninaona dada fulani hajachagua. Tumechagua kifo ama tumechagua uhai?
Why?
Tumechagua uhai katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna ile vitu hizo watu wanafanyanga tuchama ito mmefungua tuchama tu matanga hii nyinyi ndio mnaua watu. Mmefungua milango za matanga.
Mm.
Na kwa sababu mtu asipokufa mtatoa hiyo pesa.
Mm.
Ama unaona sisi ndio mmeacha kuua watu.
Mm.
Mimi nikikataa wanaanza kuniambia yeye unajitenga na watu.
Si kujitenga. Lazima uangalie ni nini inaabudiwa. Hii mlango inaenda kuingia ni ya nini? Unaambiwa kama jina lako haliko kwa hiyo kitabu ya matanga, na wewe uchunge ukikufa hakuna mtu atakutolea. Na kwambia ukikufa huwezi nukia watu, tutakuzika. Tutakuzika. Hata serikali haiwezi kuruhusu kunukia watu. Ama inaweza ruhusu watu wanukie watu zako. Haiwezi. Tutakuzika. Wacha hiyo kutishia watu kwa. Unajua kuna vitu mimi naonanga tu ni kuingizwa, hii ni kuingizwa kwa box direct. Yeah? Unapelekwa tu na unajipeleka mwenyewe kama kondoo. Hata kama sisi tumeitwa kondoo, hatujaitwa sasa hii kondoo sasa ilikuwa ujinga. Mpaka unaona kabisa hii ni moto na unaenda. Wacha tu niingie tu kwa sababu watu wanaingia hapa. Hapana. Mimi siwezi ingia kwa sababu mtu anaingia. Nitaingia kama Yesu amesema. Malizia kwa mahali pengine. Si nimeambia tukienda mpaka hata 6. Ni nyinyi mnanikosea. Niendelea.
Wamejaa wivu.
Wamejaa wivu.
Wakawakamata mitume,
Wakawakamata mitume.
wakawaweka ndani ya gereza.
Wakaweka ndani ya gereza.
Lakini malaika wa Bwana
Lakini malaika wa Bwana
akafungua milango ya gereza usiku.
Leo naomba malaika wa Bwana afungue milango zote na milango za mazishi ziondoke katika jina la Yesu. Milango za magonjwa ziondoke katika jina la Yesu. Biblia inasema malaika wa Bwana akaingia na akafungua. Tufungulie milango asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hey, mlango mmoja ya mama ifunguke katika jina la Yesu. Ile mlango ya kuombea kutoka Januari ifunguke leo. In Jesus leo. Ile mlango ifunguke katika jina la Yesu. Mlango ya watoto kuwatokea kwa shule ifunguke. In Jesus leo. Mlango ya promotion ifunguke leo. In Jesus leo. Piga Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Ati malaika akafanya namna gani?
Malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni,
Akasema, enendeni mkasimame,
mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Wakati wenu wa kujionyesha kwa watu imefika katika jina la Yesu. Na si kiburi. Wakati wa watu kujua Mungu anakubariki imefika katika jina la Yesu. Na tunadeclare asubuhi ya leo ya kwamba milango yote ilikuwa imetuzuia tunakatana nayo. Mtu aende mbele za Bwana, katana na milango za kifo, katana na milango za magonjwa, katana na milango za ufukara, katana na milango za kufungia ndugu zako, familia yenu, hakuna mahali watu wanapitanga. Ambia Bwana asubuhi ya leo ya kwamba nimekatana na milango yote mibaya, yote mighty name of Jesus Christ. Hii milango ambayo inakuzuia usifanye.